Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi Mwalimu Faith. Sasa leo tutakwenda kujifunza hii nywele ya mkono, wengine wanaifahamu kama nywele ya matawi, inaitwa nywele ya matawi, lakini ni style tu ya nywele ya mkono ambayo tunasuka mbinjuo. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza hapa uone jinsi ambavyo tutakwenda kusuka nywele yetu. Hatua ya kwanza tutakwenda kukata. Tutakwenda kukata mstari wako, utapasua kulingana na lile ua. Unaona ile ua ambavyo tunalichora, unasuka vipande vitatu. Tutaanza kusuka kipande cha kwanza. Kwa hiyo kichwani utakuwa unatengeneza hayo maua ambayo kwa jina msuko huu unaitwa matawi, unafahamika kama hivyo matawi, lakini ni staili ambayo unatengeneza maua kwa kutumia njia hizo tatu, alafu unaunganisha sehemu moja. Kwa hiyo unaitwa msuko wa matawi. Na hiyo tunaosuka hapo ni nywele ya mkono kabisa. Unaweza ukasuka kwenye nywele ambayo ina dawa ama ambayo haina dawa, lakini pia unaweza ukapenda ukaongeza na rasta kidogo ili kuongeza ule muonekano ukawa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ukitaka kusuka hii nywele utakata kama sisi tulivyokata, unaanza kusuka kipande cha kwanza. Baada ya hapo utakwenda kuona anapomaliza tutasuka kipande cha pili. Unaona tunakwenda kusuka sasa kipande cha pili kwenye lile tawi letu. Unaona anavolizungusha vizuri, anatengeneza kiduara hapo, anakata tawi la pili. Hilo ni tawi la pili ambalo limekatwa hapo. Tunakwenda kusuka sasa, tunasuka kile cha katikati, alafu tunamalizia upande wa mwisho. Kwa hiyo utakwenda kutengeneza hayo matawi yako, na unaweza ukasuka nywele ya kwenda nyuma ama ukasuka nywele ya katikati. Hizi staili za nywele ya mkono ziko nyingi jamani, na tutakwenda kuzileta nyingi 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 zaidi kupitia channel yetu hapa. Kikubwa ambacho tunakusisitiza wewe ambaye ni mara ya kwanza umekutana channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu kama ni mgeni, na kama ni mwenyeji endelea kutufuatilia, kuna mengi mazuri ambayo yako njiani yanakuja. Kwa hapo tumemaliza kusuka lile tawi la pili, kile kitawi kijani cha pili, tunakuja sasa cha tatu, alafu tutakwenda kuunga moja kwa moja sasa zote. Unaona hapo tunasuka kile cha pili, sorry, hicho ni cha tatu. Cha tatu ili tuunge hilo sasa tawi letu. Msuko unaitwa matawi, na staili za mkono sasa hivi jamani ziko nyingi nyingi sana. Kama ulikuwa unaona hii style lakini hufahamu jinsi ya kusuka, I hope video hii itakuwa imekusaidia, kwa sababu tumekuonyesha tawi la kinani cha kwanza jinsi tunavyotengeneza hilo tawi. Tumeonyesha nywele ya kwanza, tumeonyesha nywele ya pili, na hiyo ni ya tatu. Baada ya hapo tutakwenda kuunga sasa, ambayo kakata mstari wake kwenda juu kule, anaunga. Unaona jinsi ambavyo tunaunga hapo. Unachukua ya katikati, unazichanganya ya katikati, ya pembeni pamoja na hii ya kulia na kushoto pamoja na ya katikati, then inakuwa inaenda na mstari mmoja kwenda juu. Kwa sisi ambao tumeamua kusuka Kilimanjaro, na kama unaenda nyuma, wewe utaunganisha mstari wako mmoja wa kwenda nyuma. Hiyo ndio namna sahihi ama njia sahihi ya kusuka nywele ya matawi. Pia unaweza ukasuka ya mkono, lakini pia unaweza ukasuka ya rasta. Hizi ni staili nzuri sana ambazo sasa hivi zimeingia za kusuka nywele ya mkono. Hii tumeanza nayo na tutakwenda kuleta nyingi nyingi zaidi za kusuka nywele ya mkono. Kwa kama ulikuwa unatamani kujua hizi style za nywele ya mkono ama umejaribu ukashindwa, video hii itaenda kukusaidia kwenye kile ambacho ulikuwa unafanya ama ulitamani kukifanya. Pia tuendelee kukusisitiza tu usikae mbali na chaneli yetu. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Hakikisha umesubscribe, hakikisha una follow na una share video zetu na wengine waweze kujifunza zaidi. Lakini pia tunaendelea kuwasisitiza kwa wale ambao watahitaji mafunzo yetu, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Huyu anayesuka hapo ni mwanafunzi kutoka chuoni kwetu. Hivi vitu vyote ambavyo mnaviona vinafundishwa darasani. Mnaona jinsi ambavyo tunafanya. Haya ni mafunzo ambayo wanafunzi wetu wanayapata darasani na wanakwenda kujifunza, then wanakwenda kufanya vitu vyao wakiwa wamefundishwa vizuri kabisa. Tunaposema mafunzo yetu ni rafiki, unafundishwa, unaelewa vizuri. Mfano ni huu. Huyu anaitengeneza hicho kitu hapo ni mwanafunzi, amefundishwa, amejifunza darasani, na sasa hivi kama unavyoona kazi zake ana uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi. Kwa wale ambao watahitaji mafunzo yetu, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Namba yetu ya simu ni 0673 23 23 39, 0673 23 23 39. Mafunzo ya kusuka pamoja na kupamba maharusi na makeup aina zote ni 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa ada yako ya mafunzo ni 300,000 kwa miezi 3. Utalipia gharama ya vifaa pamoja na fomu ya kujiunga na chuo na uniformu yako ambayo gharama yake ni 75,000. Kwa hiyo utakapolipia 375,000 utakuwa umemaliza gharama yako yote kwa miezi yote mitatu. Na tutakwenda kukufundisha kusuka mitindo yote, kupamba maharusi, kubana staili za nywele pamoja na shughuli nyingine zote za saluni kwa ada yako hiyo ya shilingi 300,000 na muda ni miezi 3. Karibuni sana, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Na kwa wale ambao wanatoka mbali labda watahitaji hostel, hostel zetu zipo na gharama yake ni nafuu kabisa. Gharama 85,000 kwa muda wa miezi 3. 85,000 ni mwezi mmoja, kwa miezi 3 utalipia 255,000. Lakini gharama yetu ya mwezi kwa hostel ni shilingi 85,000. Utapata huduma ya malazi, maana ya kitanda na godoro, utapata vitendea kazi vya usafi, utapata huduma ya maji pamoja na umeme. Chakula, kila mwanafunzi anapokuwa hostel anajitegemea. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale wa mikoani na wale ambao mko Dar es Salaam, tunawakaribisha sana chuoni kwetu. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Karibuni sana. Kama mnavyoona, hilo ni tawi la mwisho ambalo mwanafunzi wetu sasa analitengeneza ili nywele yetu ikamilike na tuone final look ya mrembo wetu ataonekanaje baada ya kumaliza kusuka nywele zake zote. Kwa hiyo twende kwa pamoja tuangalie atakapokwenda kumalizia kuunga hilo tawi lake ili tuone muonekano wa mwisho wa mrembo wetu utakuwa unaonekana vipi. Kumbuka nywele ambayo tulikuwa tunasuka leo ni matawi, nywele ya mkono lakini kwa staili ya matawi. Hivi ndivyo inavyofahamika, sijajua kama kuna jina lingine tofauti, lakini tunaifahamu kama hivyo kwamba tunaita nywele ya mkono lakini ya matawi. Umeona jinsi ambavyo wanaunga tawi lake. Hilo ni tawi la mwisho. Tawi la mwisho, alafu tutakwenda kuona sasa muonekano wake baada ya kumaliza atakuwa anaonekana vipi. Unaona jinsi ambavyo tunaunga, unaona jinsi ambavyo ametengeneza style yake imekuwa ni simple, lakini pia unaweza kuiongezea thamani kwa kuwekea rasta. Wow. Huo ndio ukawa muonekano wa mwisho baada ya kumaliza. Mrembo wetu alikuwa akionekana hivyo. Nywele ambayo tulikuwa tunasuka leo ni nywele ya mkono, tuli design style na style hiyo inafahamika kama matawi. Kama ulikuwa umeshawahi kuiona na ukatamani kujifunza kusuka style hii, I hope video yetu itakuwa imekusaidia na umejifunza kitu kupitia hapa. Karibuni sana, mimi nitakwenda kuleta video nyingi za mafunzo za kusaidiana kwa wale ambao wako saluni ama mtu yote ambaye angependa kujifunza masuala ya urembo. Chaneli hii ndio chaneli sahihi kwa ajili ya kuleta majibu yako. Karibuni sana, tukutane somo linalokuja na wapenda sana. Kwaherini.